Shalom watu wa Mungu, habari za uzima. Ni matumaini yangu kila mtu yupo salama, anaendelea vizuri. Kama bado hujasubscribe channel, ninakusihi, ninakuomba usubscribe, uwashe kengele. Kila ninapotuma video, kadri Roho Mtakatifu anavyoniongoza, uwe wa kwanza kuona, upate kujisogeza karibu na Mungu. Lengo na madhumuni ya this channel ni kusambaza injili ya Mungu, injili ya kweli, kupitia yale mambo makuu ambayo Mungu amenifanyia. Ninaweza Mungu nikatuma neno kadri Roho Mtakatifu anavyoniongoza, neno ambao mtumishi fulani wa Mungu ambaye amemwandaa, amemruhusu, ameliandaa, nitaliposti hapa, au inaweza ikawa ni shuhuda mimi ambayo mambo makubwa ambayo Mungu mimi mwenyewe amenitendea. Inaweza ikawa vile vile kudiskasi vitu, yani mbinu, kufichua zile mbinu au maarifa ambayo Mungu anatusaidia kujua, hasa nyakati hizi za hatari, kwamba maarifa mengi yameongezeka, ni maarifa ya kimungu na maarifa yote ambayo wakuu wa giza wanatumia kutuangamiza sisi, kwa sababu ni vizuri sana kumjua adui yako anatumia vitu gani. Usipomjua adui yako vizuri, huku yeye mwenyewe anakujua vizuri, kuna kuangamizwa. Lakini ukimjua adui yako anatumia vitu gani, ni rahisi sana kumshinda. Tumesha discuss mbinu mbalimbali kadri Roho Mtakatifu alivyotufunua, zipo katika video zilizopita. Kama bado hujaangalia, ni vizuri ukaenda kuangalia. Hata ukirudia sio mbaya, kwa sababu utakuwa unajikumbushia. Kitu kingine ni waombe, unapopata maarifa ni vizuri kumshirikisha mwenzako, kwa sababu huo ndio upendo. Amri kubwa alotuachia Yesu Kristo ni kupendana. Unapopata kitu kizuri ambacho kinakujenga, kinakutoa katika giza, ni vizuri kumshirikisha mwenzako. Inaweza ikawa ni ndugu yako, jirani yako, yoyote ile. Siku hizi ni tuna simu za mkononi hizi, unamshirikisha kwa kumtumia katika WhatsApp, kumtumia, kumforwardia the link au kumforwardia video husika. Ye mwenyewe atakuja huku, ataona, atasubscribe. Roho Mtakatifu atamshuhudia rohoni mwake kwamba asubscribe, aendelee kukaa katika hii channel, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anaweza akasema naye. Kwa hiyo ni vizuri sana kushare. Na pia unavoshare utakuwa tu haushare kama tunavoshare vitu vingine, unakuwa unaeneza injili. Kwa hiyo kadri mtu mmoja anapookolewa katika kupitia hizi video, na wewe pale una fungu lako, Mungu naye anakuandikia kwamba fulani aliokolewa kwa sababu wewe ulimtumia link, kwa sababu wewe pia ulimshirikisha, na yeye pia akaenda kushirikisha. Yani inakuwa ni kitu endelevu. Kwa hiyo unakuwa umeeneza injili kwa staili hiyo. Mungu awabariki sana mlokuwa mmeshare, mlokuwa mna like, mna comment, kwa sababu unavyo comment nayo unasaidia video kukua, hivyo. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi, lakini Mungu atatuwezesha, atatufanikisha, tutaweza kuvuka na mwisho wa siku tutanyakuliwa. Sasa leo ninataka nishuhudie kuhusu kuwahi kanisani, watu wa Mungu. Tumekuwa yani kwenye mambo yetu ya kawaida, mfano umeandikiwa tiketi ya ndege kwamba inaondoka saa 3, utafanya juu chini ufike pale kabla ya muda, hata kabla ya saa 3, ili tu usiachwe na ndege, kwa sababu unaithamini sana ile cost, ile bei ya nauli uliolipia. Au kama ni hospitalini umewekewa appointment kwamba daktari fulani anakuja mida ya saa 3, obvious utawahi, hata kama una usafiri ule private, utawahi, utatoka nyumbani kwako, utafanya shughuli zako, na wakati mwingine utafanya shughuli yoyote, utasema piga ua garagaza, mimi lazima nifike nimwahi yule daktari, kwa sababu huenda ni kunakuwa na foleni sana, ni ukichelewa, au huenda unaweza ukamkosa, kwa sababu ni mtu ambaye hapatikani patikani ovyo ovyo. Sasa kwa watu wa kidunia tunakuwa, au kwa mambo ya kidunia tunawahi, watu wa Mungu tunawahi, yani tunaweka jitihada, lakini wahi inapofika ibadani, yani hasa ile siku ya Jumapili au tuseme ibada zozote katikati ya siku, kwa sababu kuabudu haijaikiwa tu Jumapili peke yake, inaweza ikawa ni siku yoyote ile katikati ya wiki kadri kanisa hilo linavyoabudu. Kwa mfano sisi kanisa letu ni Alhamis na siku zingine zote kadri Roho Mtakatifu anavyotufunua, na siku ya Jumapili. Sasa unakuta mtu ibada inaanza saa 3 anachelewa, anakuja kwa mfano saa 3 na robo, au anakuja hata dakika, yani hata sekunde, yani ile the moment ile saa 3 yani ile ibada saa 3 inapoanza tu, wewe kabla pale, yani kama hujafika huo muda umeshachelewa tayari, kwa sababu malaika wa Bwana wanakuwa wako pale tayari, wanakuwa wapo na majibu yako. Yani malaika wa Bwana anakuwa amebeba furushi. Tunakuwa tunaomba Mungu tusaidie, tusaidie tujibu maombi fulani, au na tatizo fulani umepeleka hoja zako mbele za Mungu. Sasa Mungu anawatuma malaika zake waje kuletea majibu yako au baraka zako, wako pale mlangoni wanakusubiri. Sasa wewe na muda wa kudistribute hizo baraka au hayo majibu inakuwa ni ule muda, the moment ibada imeanza, kila mtu anapewa furushi lake, na kuna baraka zingine zinatolewa katikati ya ibada, lakini zile main thing ambayo wewe ulikuwa unalilia kila siku hadi unafunga vifungo, unapewa ule muda ambao ibada inaanza. Sasa wewe Wenzako wanagaiwa, wewe unafika pale ibada imeshaanza. Inamaanisha huo furushi lako malaika wako anarudi nazo, anarudi na hilo furushi lako. Unakuwa umeshakosa. Kama ni muujiza, kama ni baraka yote, kama ni kufunguliwa, unakuwa umeshakosa tayari. Mwisho wa siku unashangaa unahudhuria ibada, unafika pale, unatoka kama ulivyo. Yaani unajishangaa tu kwanza umeabudu abudu tu, yani unaona kabisa hamna uwepo wa Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, kuwahi ni muhimu sana. Mimi Mungu alivyonishuhudia, alinikumbusha kitu fulani kwamba siku ya kwanza ambayo ananionyesha kanisa, kwa sababu ni kama nilivyoshuhudia kwamba nilikuwa nasali nyumbani mpaka pale Mungu alivyonishuhudia kanisa sasa ile kwenda kusali. Sasa hiyo first day ambayo ilikuwa ni Jumapili, nimeenda kusali, niliwahi kabisa. Yaani niliwahi pale, niliwahi, watu walinipokea vizuri. Sasa hizi siku zingine za mwishoni mwishoni nikawa, yani hizi siku za katikati hizi kabla ya kufunuliwa kuhusu kuwahi, nikawa ninachelewa chelewa, na hapo tuna usafiri tayari. Tuna usafiri wa kwenda kutupeleka mpaka kanisani na tunachelewa bado. Na wakati watu wengine hawana usafiri, wanatembea wengine kwa miguu, wengine wanakuja kwa usafiri wa mabasi na wanawahi. Sisi ambao tumepewa usafiri kabisa wa kutoka nao nyumbani tunachelewa. Mungu akanishuhudia kwamba wewe umepewa usafiri bado unachelewa kanisani, eh? Na siku ya kwanza ambao mimi nimekuonyesha kanisa ulikuwa umeenda umewahi. Inamaanisha kwamba wewe kitendo cha kuchelewa tu kanisani, yani ni kama hujaabudu ile ibada kamili, hujashiriki ibada kamili. Unakuwa tu yani umeenda kusindikiza wengine. Kwa kile kitu mimi kilinichoma sana. Na hiyo siku nikaingia WhatsApp nikakutana na mafundisho kuhusu kuchelewa ibadani, effect zake hivyo, kwamba wengi wamekosa kujibiwa maombi yao kwa sababu tu ya kuchelewa kanisani. Mtu anafika pale maombi yameshaisha, yale maombi ya kwanza. Anafika na anaona it's okay tu, anakaa na anaendelea kujumuika. Mwingine anafika wakati wa kutoa sadaka, mwingine anafika mchungaji kabisa anahubiri. Kwa hiyo unakuta yani hapo Mungu anakasirishwa sana hivyo vitu. Kwa nini tunachelewa katika mambo yake? Yani mambo ya kiroho tena ni masaa machache tu, Ndani ya siku moja unakuta masaa machache tu, lakini mtu anachelewa. Lakini ukimwambia hapo appointment za kuwahi basi, sijui za kumwangalia daktari au kumwangalia sijui bosi, atawahi. Sasa yani tujiulize sana watu wa Mungu, tujiulize. Wengi wamekosa kujibiwa maombi yao kwa sababu ya kuchelewa kanisani. Alafu na sio mimi tu, Mungu alivyonishuhudia hivyo. Kipindi kile bado niko mchanga kiroho, nilipoenda kuonyesha hilo kanisa, waga kuna utaratibu kwamba kanisani kwetu huwa wanawafuatiliaga watoto wachanga kiroho. Kwa hiyo mimi watumishi wa Mungu walivyokuja nikawashuhudia kwamba Mungu amenifunua 1 2 3 kuhusu kuwahi kanisani. Na wao kumbe walikuwa wameshashuhudiwa huko, akasema kweli Roho Mtakatifu yupo kazini na sisi tumeshuhudia huko kitu, ilikuwa tu ni jana yake. Kwa hiyo unakuta hivyo vitu ni Roho Mtakatifu anazidi kutudhihirisha. Kuchelewa kanisani vile vile kunaweza kukukosesha mbingu, watu wa Mungu. Kunaweza kukosesha mbingu. Sisi tunamwangalia Yesu Kristo mkamilifu. Yesu Kristo mwenyewe hakuwahi kuchelewa kanisani. Yaani unakuta ukisoma Biblia utaona kabisa Yesu aliwahi hekaluni kwenda kufundisha na watu walimsubiria asubuhi na mapema. Hakuwahi kuchelewa. Sasa iweje sisi ambao tunajiita wanafunzi wa Yesu Kristo tunachelewa? Hapo tutakuwa tunajidanganya watu wa Mungu. Si vizuri kuchelewa kanisani. Nakumbuka kule kwenye ibada kuna malaika. Kila mtu ana malaika wake ambao anaandika kila kitu anachokifanya. Huko ibadani umepiga makofi, malaika wako anaandika. Umepiga kigelegele, malaika wako anaandika. Umetoa sadaka, malaika wako anaandika. Umewahi kanisani, anaandika. Ile ile siku ya mwisho inakuwa ni ushahidi wako tosha. Pazia litafunuliwa hivi, mbona hapo ulichelewa? Mbona watu hapo walikuwa wanapiga makofi wewe umekaa tu, nimekupa hiyo mikono ya kufanya nini? Ulimi huo upige vigelegele na una uwezo wa kupiga vigelegele, ufanye hivyo. Kwa nini? Kila kitu tutatoa hesabu yake watu wa Mungu. Kila kitu tutatoa hesabu yake. Kwa hiyo watu wa Mungu, tuwe tunawahi kanisani. Unapochelewa unajikosesha mambo mengi, na inawezekana kabisa, kwa sababu mimi Roho alinishuhudia kwamba yani katika siku zote ambazo mimi nimewahi kuabudu vizuri au kuwahi yani kushiriki vizuri ibada ni ile siku ambayo nimewahi kanisani, ile siku ya kwanza. Hizi siku zingine nilikuwa ninaenda tu kusindikiza wangu. Ndio unakuta vitu vingine havijibiwi. Na nilivyojua tu hiyo kitu nikaanza kuwahi. Yaani nikaanza kuwahi. Na sio hivyo tu. Watu wa Mungu, siku ya Bwana ambayo ni siku tumeiteka kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwa nini tunafanya mambo mengine? Unakuta yani katikati umetoka nyumbani kwako kweli, umesema kwamba mimi natoka nyumbani kwangu kwenda kumtukuza Bwana, kumsifu Bwana, kumshukuru Mungu kwa wiki nzima mambo makubwa alionitendea. Ameniepusha na ajali, ameniepusha na roho za umauti nyingi, roho za magonjwa, naenda kumtumikia yeye. Siangalii vitu vingine. Sasa inakuwaje unatoka nyumbani kwako muda unakuta siku yani hata ibada haijaisha, unaenda unafanya biashara. Why watu wa Mungu? Yaani unaenda na wewe kama na vikacholi vyako unauza, yani unachanganya mambo ya kutafuta pesa na kumtafuta Mungu kweli. Afu Roho Mtakatifu akushuhudie moyoni mwako kweli watu wa Mungu. Yaani akushuhudie kwamba iko kitu ni hatari, unabidi ujichunguze sana. Jichunguze mara ya pili. Unatoka nyumbani kwako unasema, yani umeachiwa siku zote sita.
Siku zote sita za kufanya kazi, una siku zote. Hiyo siku moja tu ya kumtukuza Mungu, wewe unaenda nao na biashara yako, unafanya kazi, unauzia watu kweli. Na kati kama ni muda wa mapumziko, unatakiwa utafakari neno la Mungu, umtafakari Mungu na matendo yako, utafakari jinsi Mungu alivyokuepushia na vitu vya hatari, umtafakari jinsi Mungu alivyokuokoa, jinsi Mungu anavyokutia nguvu. Lakini wewe muda wa kutafakari, muda wa mapumziko ndio muda wa kusengenya watu, muda wa kuanza kufanya vitu vya ajabu. Unaambiwa ehe, tuna dakika ngapi za mapumziko kabla ya kuanza kupata chakula cha Mungu? Wewe ndio unaenda kusengenya, wewe ndio unaweka vigrupu, wewe ndio unaenda kufanya biashara. Watu wa Mungu, tafakarini mara mbili. Yaani tafakarini mara mbili. Mungu anachukizwa sana hayo matendo. Anachukizwa. Kama umetenga siku, yale ya masaa yote ni masaa yote totally mpaka ibada iishe. Fanya kumtukuza, tafakari neno la Mungu, yani vyovyote, soma Biblia, fanya nini, usijihusishe na mambo ya biashara, unaleta mambo ya biashara kanisani. Watu wa Mungu, Mungu anachukizwa. Ninajua hii video kuna mtu inamgusa, kuna mtu anafanya, kuna watu ambao wanafanya haya mambo ambayo nimeongea humu, inaweza wewe usielewe, lakini kuna mtu hili neno litampata. Kama umeamua kutenga muda hiyo siku, unatoka nyumbani kwako unaenda kumtukuza Mungu, fanya hivyo, usiingize mambo mengine, usiende kusengenya, usiende kumpa shetani nafasi. Unakuta naanza maombi ya kukaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu, mnamkaribisha vizuri, lakini baadaye mnamfukuza wewe wenyewe. Wakati wa mapumziko unakuta ni vitu vya ajabu sana vinaendelea. Ukipita huko, yani sikio lako likinasa tu, kwa sababu masikio yetu hata hayana pazia, hayana vizibo. Kwa hiyo unakuta watu wakiongea unasikia mtu anamzungumzia mtu mwingine. Unakuta mizaa mizaa, yani yale masaa mapumziko, unakuta watu wanaongea vitu vya ajabu ajabu. Unakuta watu kabisa, yani uopo, yani mizaa mizaa imetamalaki, biashara, watu wanafanya biashara. Watu wa Mungu, tuwe makini nyakati, yani ni mlango ni mwembamba. Yesu Kristo alivyosema kwamba mlango ni nyembamba, njia ni nyembamba iendayo uzimani, ni kweli. Hiyo njia ni nyembamba, si mchezo. Kitu kidogo tu hivi kinakukosesha mbingu. Watu wa Mungu, tuzidi kuonyana, tuzidi kujitakasa. Yaani mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Na wewe kama umeamua kumfuata shetani, zidi kumtumikia tu, kwa sababu tuko nyakati za mwisho, tuko nyakati za hatari. Tusiache kuambiana ukweli. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Lengo la video hii ni kukusihi kwamba uwahi kanisani. Jaribu kuwahi kanisani. Kama unaweza kuwahi kwenye appointment, basi Mungu ni zaidi, zaidi ya daktari, zaidi ya hizo na tiketi za basi ni zaidi, kwa sababu yeye ndio muumba, yeye ndio Alpha na Omega. Kwa hiyo tusimfanyie mzaa mzaa. Na unapoenda kanisani zamiria kweli. So unaenda pale unasengenya, unaenda unafanya vitu vingine, yani inakuwa ibada iko half half. Na ndio maana hamna upokei Roho Mtakatifu, hujazwi nguvu, bado una vifungo vyako, bado unahangaika na mizigo yako, kwa sababu unamchukulia Mungu kimzaa mzaa. Hujajikabidhi full kwa Mungu, hujapokea, yani wewe hujaokoka vizuri. Mungu akubariki sana, muwe na siku njema.